إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله الكريم بمنه وفضله أن يجعلنا مباركين أينما كنا، وأن يجعلنا ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. كما نسأله سبحانه وتعالى العلم النافع والعمل الصالح. بإذن الله الكريم tutaanza darsa zetu katika markazi yetu hii Mahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya kwa mwaka huu mpya wa masomo sana 1435 wa 1436. Leo katika Lailatul Ahad, bila shaka itakuwa leo ni 28 min shahri Shawwal. Usiku huu itakuwa ni laila usiku wa 28 bila shaka katika mwezi wa Shawwal sana 1435 min alhijra. Tunaanza darasa zetu kama tulivyotangazia kwa madarasa zetu, tutaanza na vitabu vya al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Tutaanza na baadhi ya vitabu vyake mukhtasarat kama kitabu Thalathatul Usul, kadhalika kitabu Alqawaid Al-Arba'a na vinginevyo vitakavyofuatia, Masail al-Jahiliya, Nawaqid al-Islam, Fadl al-Islam na vinginevyo. Vitabu hivi ni vitabu ambavyo vimepata kabuli na vina baraka ndani yake kutokana na uzito wa maudhui ambazo zimewekwa kwenye kitabu hiki au vitabu hivi, Kuna masaili muhimu anatakiwa Muislamu, kuachilia mbali talibul ilmi, masaili ambayo anatakiwa Muislamu kuyajua. La yasau lmuslima jahluhu, la yasau lmuslima jahluhu, masala ambayo hapati nafasi, hayampi nafasi Muislamu kutokuyajua. Ni masaili muhimu na tumeona tuanze nayo, na hasa kwa matulabu ilm. Ikiwa Muislamu wa kawaida hapewi nafasi ya kutokuyajua, bila shaka talibul ilmi ni min babi aula. Na masala haya au vitabu hivi tumeviweka kwa wanafunzi wa mustawa wa kwanza. Kwa hiyo insha Allah itakuwa hivyo kwa watu wa mustawa wa kwanza na mustawa wa pili, vitabu hivi vitawahusu zaidi. Kwa hiyo vitabu hivi vitakuwa vinawahusu zaidi na wengineo, na katika mustawayati zao watasomeshwa kwa namna maalum, lakini hapa tutasoma ili faida iende kwa watu wote. Wale ambao washavuka mustawa wa kwanza wapate faida, na waliomo katika mustawa wa kwanza wachukue nasibu yao. Kwa hiyo nitapenda katika darasa hii watu wa mustawa wa kwanza ambao wanastahiki kusoma kitabu hiki pamoja na watu wa mustawa wa pili wawe karibu. Katika darasa nyingine zitakazofuatia wajitahidi wawe karibu. Tumechagua risala hii, risala ya Imamu Da'wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kwa sababu risala hizi ni fupi na ukitazama zimebeba ujumbe mzito. Vitabu hivi vinamshereheshea talibul ilmi mambo ya wajibu ambayo anatakiwa kuyafuata katika kutafuta ilmu, kwa sababu vijana wengi wanapenda ilmu na wanataka kuitafuta, lakini la yuwaffaquna ila tariqi sahihi li talabi alilm, hawapewi taufiki ya kufuata njia sahihi katika kuitafuta ilmu. Ndio maana utaona baadhi yao wanamaliza miaka mingi katika kusoma, na mara nyingine utamuona mtu anafanya bahthi, lakini ukimchunguza katika nafsi yake utaona kwamba, au mwenyewe akijichunguza ataona kwamba hakupata chochote katika ilmu ambayo itaweza kummakinisha katika kutaamal na masaili mbalimbali ya kiilmu. Na hilo ni kwa sababu ya kukosekana kujengwa kwa misingi, kukosekana taasil alilmi, jambo ambalo wanachuoni wetu wanalihimiza sana, at-ta'sil. Kwa hiyo tumechagua vitabu hivi vyepesi kwa sababu ya ta'sil. Kwa hiyo mtu ambaye mustawa wake uko chini kabisa na yule kidogo mustawa wake umepanda juu na kuendelea, anaweza kuanzia kwenye vitabu hivi, kwa sababu vitabu vifupi na ni vipesi. Kwa hiyo kabla hujarukia katika masaili yaliyomo kwenye vitabu vikubwa vikubwa, Al-Aqidatu Tahawiyya na shuruhi zake, au katika Alwasitiyya na shuruhi zake na vitabu vinginevyo, Tadmuriya na vinginevyo katika vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na vinginevyo katika wanachuoni wa Ahli Sunna, kabla hujarukia huko, unatakiwa kwanza usome vitabu kama hivi vipesi ambavyo vinakwenda na wewe kidogo kidogo. Lakini pia jambo la msingi ambalo linatakiwa, talibul ilm anatakiwa apatilize kile anachokisoma, asione, asidharau. Katika alama ya hirmani ya mtu kunyimwa ilmu ni kudharau masala, kuona kwamba haya madogo, haya mimi nishayajua, nishayasikia. Moja katika alama za hirmani katika ilmu ni kudharau masala ya ilmu, kwa sababu eti uliwahi kuyasikia. Kitabu kama hiki mimi siweza kukisoma usiku mmoja tu nishamaliza, pia naweza kukisomesha, ukadharau. Unatakiwa kila masala uyachukulie kwa jiddi na jitihadi, na iwe kama kwamba ndio wasikia sasa. Kwa hiyo tabda min jadid, unaanza upya. Kwa hiyo mimi nashauri kutokana na muweko wa vitabu hivi tulivyovitaja, tujitahidi kuyachukua masaili yaliyomo ndani yake kwa jiddi, na tusidhanie au tusiyachukue masala haya tukadhania kwamba ni sahlan, tusidharau. Kwa sababu ya kuchagua vitabu hivi kwanza katika masaili ya aqida, masala ya tauhid, ni kwa sababu ya wepesi wake na kupatiliza kwake wanawachuoni. Na miongoni mwa vitabu ambavyo wanawachuoni wetu wa Ahli Sunnah wal Jamaa, wanawachuoni wetu waliosimama katika dawa salafia, miongoni mwa vitabu walivyovitilia ihtimam, kuifanyia umuhimu, kuisomesha na kusherehesha, ni kitabu hiki Thalathatul Usul. Hiki ni kitabu cha kwanza katika vitabu ambavyo wanavisherehesha kwa wanafunzi wanaosoma ilmu, hasa katika masail ya aqida na tauhid, kwa sababu ndani yake kuna majibu ya masuala matatu ambayo ni masala yatakayoulizwa mwanadamu kwenye kabri. Kila mmoja katika sisi ataulizwa an rabbi wa an dini wa an nabiyi sallallahu alayhi wasallam. Sote sisi tutaulizwa kuhusu Allah tabaraka wa taala na kuhusu dini na kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni misingi mitatu kama tutakavyoona, lakini Sheikh rahimahullahu taala hakuanza mubashara na mambo haya, kaanza kidogo pembeni masala mengine, utaona kama kitabu chazungumzia masala mengine. Ukifika mbele ataanza kutaja hizi thalathatul usul, misingi hii mitatu. Kwa hiyo natarajia biidhnillahi alkarim masala haya yatachukuliwa kwa jid na tadarruj katika ilmu ni jambo ambalo linahimizwa, kama anavyosema al-Imamu Ibn Shihab az-Zuhri, kama alivyonukuu al-Imamu Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi au Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadli, anasema akimnukuu al-Imamu Shihabuddin Az-Zuhri Muhammad bin Muslim Ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, anasema man rama al-ilma jumlatan dhahaba anhu jumla, man rama al-ilma jumla dhahaba anhu jumla, innama yutlabu al-ilmu ala marri al-ayami wal-layali. Yule anayetaka ilmu kwa pupa, kwa ujumla, haraka haraka anapata ilmu. Yule anayetaka ilmu kwa ujumla, ataka elimu aipate kwa mkupuo mmoja, dhahaba anhu jumla, elimu itamponyoka, itamuondoka yeye, itamuondokea kwa ujumla. Masala ukiyasoma kwa pupa kwa mara moja, itaondoka kwa mara moja. Innama yuramu au yutlabu alilmu ala marri alayami wallayali. Anasema al-Imamu Ibn Shihab az-Zuhri, kwa hakika hapana vingine, elimu hutafutwa kwa kupita masiku, michana na nyusiku. Kwa maana kwamba elimu hutafutwa kwa muda mrefu na watu husoma kidogo kidogo. Na maneno haya ni maneno ya haki, kwa sababu ilmu huanziwa elimu kwa kusoma masala madogo kabla hujafika masala makubwa. Idha hasalta almasail alkibar au almasaila qabla alkibar fa anta ala فإذا حصلت المسائل الصغار قبل الكبار فأنت على طريق العلم. Ikiwa wewe utapata masala yale madogo madogo kabla ya yale makubwa hayaja kufikia, basi wewe katika njia ya ilmu na biidhnillah utakuwa ni min almuwaffaqin. Lakini ukianza na masala makubwa ukawa unataka kujua mambo mengi na ikhtilafati za wanawachuoni na masaili ya ikhtilafu katika masaili ya aqida, katika masaili fulani na hivi na hivi, ukawa umejiingiza huko, ukajifanya wafanya bahthi, watafuta, waangalia, basi ujue kwamba utakuwa umejiumiza mwenyewe katika jambo la elimu na umejifungia milango. Yaani utakapokuwa umeanza katika masala makubwa ambayo yanahitajia bahth, masala ambayo yanahitajia tartibu almasail, kujua tanazu ya wanawachuoni, kisha ukaanza kutaka kujadiliana watu au kutaka kujidhihirisha kwamba wewe na wewe umo katika wenye kusoma, basi ujue kwamba unapoteza umri wako, unapoteza umri wako. Man rama alilma jumlatan dhahaba anhu jumla innama yutlabu alilmu ala marri alayami wallayali. Haya maneno makubwa ya alimamu Ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullahu taala. Tayib, tuko kwenye kitabu Thalathatul Usuli wa Adillatuha, na muallif mwenyewe hakusema al-usulu thalathatu wa adillatuha. Kiko kitabu kingine, kuna vitabu viwili tofauti kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa Sheikh Saleh ibn Ibrahim, la ibn Muhammad, Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh rahimahu hafidhahu Allah ta'ala alwazir. Yeye anaelezea kwamba kuna vitabu viwili tofauti, lakini watu wengi wanavichanganya. Kuna hiki ambacho tunataka kukisoma Thalathatul Usuli wa Adillatuha, alafu kuna kitabu kingine chaitwa Al-Usulu Thalatha pia cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Mara nyingi inapatikana takhlit, watu huchanganya baina ya hiki na kile, lakini ni vitabu tofauti. Hii Thalathatul Usuli ndio hiki ambacho tutakisoma sasa hivi biidhnillahi alkarim. Lakini kama nilivyotangulia kusema mchana tulipokuwa tukitangaza darsa kwamba tutaanza na tarjama fupi ya Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Tayib, taangalia tarjama yake kwa mukhtasar. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab jina lake, tutaanza na tarjama kwa historia yake fupi. Kwanza jina lake na mwaka wa kuzaliwa kwake na kufa kwake. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab jina lake kamili ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad bin Rashid At-Tamimi. Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad bin Rashid At-Tamimi. Wao katika kabila la Tamim, Banu Tamim. Na bila shaka Banu Tamim manakibi zao zimekuja katika sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Banu Tamim, hadithi katika Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiwataja Banu Tamim kwa uzuri. Na Banu Tamim ni kabila la watu wa Najd. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, yeye amezaliwa katika mji wa Al-Uyaina, Mwaka 1115 min alhijra, ambayo ni sawasawa na mwaka 1703 miladia AD. Katika miaka hii ya Kikristo itakuwa ni mwaka 1700, leo ni 2014 miladia. Sasa yeye alizaliwa mwaka 1703 katika mji wa Uyaina huko Riyadh. Riyadh ni mji mkuu wa Saudi Arabia. Umefahamu? Na kufariki mwaka 1206 akiwa na umri wa miaka 91. Kwa hiyo ongezea katika 1703 alafu ongeza miaka 91 kutokea hapo utapata mwaka 1794, kitu kama hicho, ndio mwaka aliofariki Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Miaka mingapi mpaka leo? Mpaka mwaka 1894 ilikuwa miaka 100 ishapita. 1994 miaka 200. 94 mpaka leo ni miaka 20, sio? Kwa takriban miaka 220 iliyopita ndio amefariki Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Si mtu wa zamani sana, miaka 200 imepita na 20 takriban. Kwa hiyo huo ndio mwaka wake wa kuzaliwa na mwaka waliofariki. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alizaliwa katika nyumba ya watu wa ilmu, yaani hakutoka kwenye familia ya watu ambao hawakusoma. Yeye ametoka katika familia ya watu wasomi wa dini. Baba yake alikuwa ni kadhi wa mji huo, mji wao wa Uyaina, na baba yake alikuwa ni kadhi, na babu yake Sheikh Suleiman alikuwa ni mufti na ni marji'u lilulama katika miji yao vile vile, na kadhalika a'mamuhu, ami zake pia walikuwa ni watu wasomi. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alianza kusoma kwa baba yake akiwa bado ni mdogo, na akamhifadhisha Qur'ani. Sheikh alihifadhi Qur'ani yote kabla ya kufikisha umri wa miaka 10. Kabla ya kufikia miaka 10 Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akawa amemaliza Qur'ani yote kwa kuhifadhi. Allah tabaraka wa taala alimpa dhaka, na alikuwa ni mtu mwenye maarifa mazuri na hifdhi kali. Alisoma fiqhi kwa baba yake, akasoma vitabu vya tafsiri, akasoma hadithi, akawa tayari ashaonyesha umahiri wa ilmu akiwa bado yeye ni mdogo. Na pia vile vile alisoma kwa baadhi ya ndugu zake katika familia, yani amami zake walimsomesha. Na hakuishia kusoma kwa baba yake na watu wa mjini kwao. Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala alisafiri kwa ajili ya kutafuta ilmu katika miji mbalimbali kama vile Makka. Alisafiri kwenda Makka, alisafiri kwenda Madina. Katika mji wa Madina alikutana na Sheikh al-Muhaddith Sheikh Abdullah ibn Ibrahim ibn Saif min Ali Saif. Alikutana naye na akasoma kwake. Huyu ni mmoja katika masheikh zake, Sheikh Abdullah ibn Ibrahim ibn Saif. Pia vile vile alisoma, huyu bwana alikuwa ni imamu katika masaili ya fiqhi, na yale katika watu wa sehemu za Najdi, sehemu za Almajmaa. Na Sheikh Ibrahim, mtoto wake Ibrahim bin Abdullah, huyu kwake alisoma kwake ni Sheikh Abdullah bin Ibrahim, na pia amesoma kwa shekhe ambaye ni mtoto wake, mtoto wa Sheikh Abdullah bin Ibrahim, mtoto wa Sheikh Abdullah bin Ibrahim ambaye jina lake ni Ibrahim bin Abdullah bin Ibrahim, mwandishi wa kitabu Al-Adhb al-Faid Sharh Alfiyat al-Faraid. Kadhalika Madina alikutana na Sheikh Muhammad Hayati Sindi, akasoma kwake elimu ya hadithi na elimu nyinginezo, na akasoma vitabu dawawini za sunna. Sheikh Muhammad Hayat bin Ibrahim Sindi, yani ni mtu wa asili ya miji ya Sindi, na amezaliwa Madina, na madhhabi yake ilikuwa ni Hanafi. Huyo Sheikh Muhammad Hayat Sindi. Sheikh rahimahullahu taala alilazimiana naye fatratan min az-zaman, akasoma baadhi ya ilmu katika mambo ya hadithi. Pia vile vile alisafiri katika miji ya Al-Ahsa, takriban ni miji ya nchi za Kuwait hivi sasa. Akasoma katika miji hiyo ilmu mbalimbali, na katika miji hiyo ilikuwa kuna wanachuoni wa madhhabi ya Shafiia, Hanabila, Malikia na wengineo, lakini sana yeye alisoma wanawachuoni wa Hanabila wa madhhabi Imam Ahmad bin Hanbal, ambao ndio watu wa madhehebu wa miji yake, kama vile Abu Muhammad Abdullah bin Fairuz rahimahullahu taala, ambaye pia ni katika mtu katika nasaba yake. Na shekhe huyo alikuwa na vitabu vingi vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala. Sheikh Muhammad akawa amefurahia sana kupata vitabu hivi kwa shekhe huyu, na inasemekana kwamba ni mtoto wa shangazi yake Sheikh Muhammad ibn ammati. Kwa hiyo alistafidi sana kupitia vitabu vilivyopo katika maktaba ya Sheikh Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad ibn Fairuz. Kadhalika alisoma kwa Sheikh Abdullah bin Abdul Latif Al-Ahsai. Baada ya hapo Sheikh akaelekea Iraq, sehemu za Basra, akaelekea Iraqi, akaenda na Basra, maanake sasa hivi Iraq, Basra iko ndani ya Iraq. Lakini zamani ikisema Iraq ni mji mbali, Basra ni sehemu mbali, Kufa ni mbali. Kwa hiyo Basra ilikuwa inajitegemea ni jimbo mbali, pamoja na Al-Kufa ni mbali. Hii sehemu imekuwa ziko ndani ya Iraq inayoitwa Iraq. Kwa hiyo akasafiri katika miji hiyo na akachukua ilmu kutoka kwa wanawachuoni walio mashuhuri. Miongoni mwa hao ni Sheikh Muhammad al-Majmu'i rahimahullahu ta'ala na wengineo. Madhehebu yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kwa mujibu wa maelezo yanayotolewa na wanawachuoni wanaotegemewa katika wanawachuoni wa Kiislamu, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa mujibu wa maelezo yanayotolewa na wanawachuoni wa Kiislamu wanaotegemewa, hii ni moja. Pili, kwa mujibu wa vitabu vyake alivyoviandika yeye mwenyewe. Tatu, kwa mujibu wa vitabu vilivyoandikwa na wanafunzi wake. Manake hizi ndio njia za kumjua mtu msimamo wake na madhehebu yake yakoje, wanawachuoni wanavyozungumza katika wakati wake, moja. Pili, kwa kujua pia vile vile hasa yale aliyoyaandika yeye mwenyewe na kuyasomesha kupitia vitabu vyake. Tatu, kupitia wanafunzi wake ambao wamesoma kwake. Kwa mambo haya matatu utaijua itikadi yake ni ipi, na si sahihi kumwelezea mtu wasifu wake kwa vile anavyoelezwa na maadui zake. Na haya ni makosa ambayo yanafanyika na watu wengi wanaomwelezea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Tutaona katika maelezo ambayo tutayatoa, watu wengi wanamuelezea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kupitia vitabu vya maadui wanaompiga vita ambao wanatofautiana naye katika misimamo, bali wengine huchukua maelezo ya wasifu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kutoka kwa Wakristo kama kina Mr. Humphrey. Na Mr. Humphrey ameandika kitabu, kuna kitabu kinaitwa Mudhakiratu Mr. Humphrey, Mkristo mustashriq zindiq. Kwa hiyo masufi, mashia, maibadhi na wengineo katika watu wa batili katika ahli bid'ah wal ahwa, wao wanamzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kupitia vitabu vya maadui zake, bali na maadui wa Uislamu. Na kufanya hivi ni makosa, kwa sababu kama ni wao pia hawaridhiki kuwa historia zao na historia za mashehe zao zichukuliwe kwa wasiokuwa watu wao. Sasa sisi alhamdulillah tuna vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alivyoviandika mwenyewe kwa mkono wake, na akawa anavisomesha vitabu hivyo vipo, na vitabu vya wanafunzi wake, tena wengine ni watoto wake na wajukuu zake, kama kina Sheikh Abdurrahman bin Hassan ambaye ni mjukuu wake mwenye kitabu Fathul Majid. Kadhalika kuna akwali za wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa na wengineo sio katika Ahli Sunna, lakini wanawachuoni wanaotegemewa katika masala ya historia wanamzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa hiyo ni vyema tukaisoma historia yake kupitia vitabu vyake. Kwa hiyo ukisoma vitabu vyake utafahamu ya kwamba shekhe kwa mujibu wa itikadi, msimamo wake katika itikadi yake katika madhhabi ya as-salaf as-salih, katika masala ya al-asma was-sifat, katika masala ya tahqiq al-ibada, ni katika madhhabi as-salaf as-salih. Madhhabi yake yeye ndio madhhabi yaliyotajwa kwenye Qur'ani na Sunna, yani msimamo wake ni yale yaliyomo kwenye Qur'ani na Sunna na yale waliosimamia masahaba na at-tabi'in, wanafunzi wa masahaba waliokuja baada ya masahaba, na atba' at-tabi'in, na waliofuatia baada yake miongoni mwa maimamu waliofuatia baada yao hao katika maimamu kama vile Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad rahimahumullahu ta'ala na wengineo, alimamu Abu Hanifa, kadhalika maimamu wengineo kama Imamu al-Auza'i, Imamu Ahli Sham, Sufyan ath-Thawri, Sufyan bin Uyayna, Ibn al-Mubarak na wengineo katika wanawachuoni mashuhuri wa Ahli Sunnah wal Jamaa walioko mashariki na magharibi. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika masala ya itikadi hakutoka nje ya misimamo ya wanawachuoni hao. Yao ni masala ya asma wa sifat, yao ni masala katika mambo ya ibada, mambo ya bid'a na mengineyo. Msimamo wake anaozungumza hakutoka nje ya wanawachuoni hao. Na zaidi yeye katika kuthibitisha msimamo wake amesoma sana na kuvichungulia sana vitabu vya Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na mwanafunzi wake al-Imamu Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Maana huyu ni mwanafunzi mkubwa wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kadhalika al-Imamu Ibn Kathir, Abu al-Fida Ismail bin Umar, kadhalika al-Imamu Abu al-Hajjaj Yusuf al-Mizzi, Imamu al-Mizzi rahimahullahu ta'ala. Hao wote ni wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yeye kimadhhabu yuko katika madhhabi as-salaf aqidatan, na wao as-salaf ndio ahlu sunnah wal jamaa, salafu salih, as-salafu salih ndio ahlu sunnah wal jamaa. Ama makundi mengine yasiyokuwa katika madhhabi ya as-salaf waliofuata madhhabi ya khalaf katika mambo ya aqida, walijinasibisha baadhi yao na ahli sunna, lakini kwa hakika si katika wao. Na huo ndio msimamo unaoitwa msimamo wa Hanabila katika masala ya aqida. Kadhalika katika masala ya fiqhi, masala ya sharia, katika masala ya sharia na ahkam za dini na fiqhi, wanachuoni wanaeleza, wanafanya mgawanyo huu. Kuna masala mathalan ya masaili ya itikadi na iman, wanaita alfiqhu alakbar, na Abu Hanifa aliandika kitabu cha alfiqhu alakbar, anazungumzia masala ya aqida, na alfiqhu alasghar wanakusudia masala ya fiqhi, mambo ya ibadat na muamalat. Na wengine hugawa wakasema haya ni masala ya usul. Baadhi ya wanachuoni wanapinga taksimu hiyo, lakini imethibiti kutoka kwa ahlul ilmi, Sheikhul Islam bin Taymiyyah na wengineo wanasema kuna masala ya usul ambayo ni aqida, na kuna masala ya furu' ad-din. Lakini unachokipinga ni masala ya kudharau kwamba hii ni furu' tu, ukazungumza lugha ya kudharau kwamba haya ni matawi tu, lakini mgawanyo huo uko. Kwa hiyo katika masala ya kifuruu, yani masala ya ibadat na ahkam zake, masaili ya muamalat, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yeye alikuwa katika madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunna. Kwa hiyo alikuwa ni hambaliyu madhhaba, hambaliyun madhhaba, alikuwa yuko katika madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, katika wanawachuoni wa Hanabila. Na haya yameelezwa na Alimamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, historia yake imeelezwa na Alimamu Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa Yemen. Yeye anaeleza katika kitabu chake kilichoitwa Al-Badru At-Tali, Al-Badru At-Tali, juzuu ya kwanza ukurasa wa 357 kwa mujibu wa chapa nilionayo mimi. Anasema wakana hambaliyan, wakana hambaliyan, na alikuwa Muhammad bin Abdul Wahhab ni mfuasi wa Hanbal, yani Ahmad bin Hanbal. Thumma talaba alhaditha bilmadinati almusharrafa faada ila Najdi وصار يعمل باجتهادات جماعة من متأخر الحنابلة كابن تيمية وابن القيم وأضرابهما. الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى محمد بن علي anasema kisha Muhammad bin Abdul Wahhab akatafuta elimu ya hadithi katika miji mitukufu, katika mji mtukufu wa Madina, kisha akarudi Najdi, akawa anazifanyia kazi jitihada za kundi la wanawachuoni wa Kihambali waliokuja nyuma, min mutaakhir alhanabila, kama vile Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na mfano wao. Wahuma min ashaddi nnasi ala mu'taqidi al-amwat, na wao ni katika watu walio na msimamo mkali dhidi ya wenye kuitakidi itikadi mbaya kwa wafu. Hao kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, miongoni mwa itikadi mbaya kwa wafu ni kuitakidi kwamba wanao uwezo wa kuleta kheri au kuondoa shari, na kwa sababu hiyo ikawa baadhi ya watu wanakwenda kwenye makaburi wanaoitakidi kwamba makaburi ya watu wanaoitakidi kwamba ni watu wema, wakaanza kuswali hapo, wengine wakasujudu kabisa katika makaburi hayo, au wengine wakafanya tawafu, wengine wakachinja wanyama, wengine wakaweka nadhiri, wengine wakaomba dua, kwa sababu ya kuitakidi kwamba hao wafu wanayo athar katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo wanaomba kupitia kwao au wanawaomba wao mubashara wawasaidie. Kwa hiyo Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, pamoja na hao ambao amestafidi kutoka kwao, amepata faida kutoka kwao kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengineo, wao wana msimamo mkali dhidi ya watu wenye itikadi mbaya kwa wafu. Waqad raaitu kitaban min sahibi Najd, mpaka mwisho wake. Haya maneno utayapata kwenye kitabu kinachoitwa Al-Badru Tali, Katika mijalidi minne, chapa nilionayo katika juzuu 4. Albadru Tali, Imamu Shaukani Muhammad bin Ali Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala anamuelezea Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba kana hambaliyan, alikuwa ni mfuasi wa madhehebu ya Hanbal. Na Imamu Muhammad bin Hasan al-Hajawi ambaye ni miongoni mwa maulamaa wa Maghribi, Morocco huko, yeye anatuambia haya yafuatayo kuhusu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika kitabu chake. Tutataja kitabu na ukurasa. Kitabu chake cha Al-Fikru Sami, Al-Fikru Sami juzuu ya pili ukurasa wa 372, anasema alipokuwa akimzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab asema wa aqidatuhu sunnatu al-khalisa, wa aqidatuhu as-sunnatu al-khalisa ala madhhabi as-salafi المتمسكين بمحض القرآن والسنة لا يخوض التأويل والفلسفة ولا يدخلهما في عقيدته. وفي الفروع مذهبه حنبلي غير جامد على تقليد الإمام أحمد ولا من دونه، بل إذا وجد دليلا أخذ به وترك أقوال المذهب، فهو مستقل الفكر في العقيدة والفروع معا. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Hasan Al-Hajawi ambaye ni mmoja katika wanawachuoni wa Morocco rahimahullahu ta'ala, kwenye kitabu chake tulichokitaja Al-Fikru Sami juzuu ya pili ukurasa wa 372, anasema na itikadi yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni itikadi ya sunna iliyo safi, iliyo kwenye madhehebu ya salafi, wenye kushikamana na Qur'ani na sunna tu, na wala hawaingii kwenye ta'wili wala falsafa, wala hawaviingizi viwili hivyo, yani ta'wili na falsafa hawaviingizi vitu viwili hivyo kwenye itikadi yake, haviingizi vitu viwili hivyo kwenye itikadi yake. Ama katika elimu ya furuu, katika mambo ya furuu, mambo ya matawi ya dini, madhehebu yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yeye ni mfuasi wa madhehebu ya Hanbal, na si mwenye kugandamana juu ya kumfuata Imam Ahmad kiupofu pasi na wengine, bali akipata dalili anaichukua na anaachana na kauli za madhehebu. Yeye ni mtu mwenye fikra huru katika itikadi na matawi kwa pamoja. Haya ni maelezo ya wanawachuoni wa Kiislamu juu ya itikadi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Je, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuja na dini mpya? Je, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliasisi madhehebu mapya? Ukiacha haya madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa, alikuja na madhehebu mengine mapya yasiyokuwa yale ambayo wanayafuata Waislamu wa Ahli Sunna wal Jamaa? Maelezo ya wanawachuoni yanatuthibitishia kwamba yeye alikuwa ni mmoja katika wafuasi wa madhehebu ya wanawachuoni hawa ya madhehebu haya manne, nayo ni madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Katika masala ya itiqad alikuwa salafiyan, kana salafiya almu'taqad, alikuwa ni mwenye itikadi ya salaf. Na katika masala ya furu' Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa kana hanbaliya, alikuwa ni mfuasi wa madhhabi ya Hanbal. Tayib, al-Imam As-Sayyid Shukr al-Alusi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Tarikhu Najd, kirisala kidogo nishawahi kuja nacho katika baadhi ya durusi, risala ndogo tu ina karatasi chache, alipokuwa akielezea historia ya watu wa Najd ambao ni wafuasi, alikuwa akiwazungumzia wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa ujumla. Yeye ana haya kusema kuhusiana na watu hao, akiwemo Sheikh mwenyewe Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Anasema walhasilu ala madhhabihim fi usuli ddin madhhabu ahli sunnati wal jamaa, wa anna tariqahum tariqatu salafi allati hiya at-tariqu al-aslamu bal al-ahkamu. Akaendelea mpaka akafika kusema wa annahum fi al-furu'i ala madhhabi al-imami Ahmad ibn Hanbal nadhara Allahu wajha.
Wala yunkiruna ala man qallada ahadan min al-a'immati al-arba'a. Haya ni maelezo kwenye kitabu kinachoitwa Tarikhu Najdi cha Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi katika ukurasa wa 51. Kitabu hichi kimechapishwa na Maktabatu Thaqafati Diniya, Cairo, Misri. Anasema kwa ujumla madhehebu yao ya hao watu huko Najdi katika misingi ya dini ni madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Hawakuwa na madhehebu mapya, ni madhhabu ya Ahli Sunnati wal Jamaa katika usulu din, katika masala ya aqida. Madhehebu yao ni madhhabu ya Ahli Sunnati wal Jamaa, na njia yao ni njia ya as-salaf. Wanafuata njia ya as-salaf, njia ambayo ndiyo njia ya salama zaidi, bali ndiyo njia iliyo na ufanisi zaidi. Akatoa maelezo kuhusu masala hayo, kisha akaendelea katika upande wa pili akasema, wa annahum fil furu'i ala madhhabi al-imam Ahmad ibn Hanbal nadhara Allahu wajha, na kwamba wao katika matawi ya dini wako katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah autie nuru uso wake, na wala hawampingi yoyote anayemfuata mmoja kati ya maimamu wanne. Kwa hiyo kama kuna mwingine anafuata madhhabi ya Shafi'i, madhhabi ya Ibn Malik au madhhabi ya Hanafi, wao hawampingi. Wanachokipinga ni ile taasubi walionayo watu katika kuacha dalili wakafuata madhehebu. Na mara nyingine wanapinga, utakuta kuna watu ambao wapo katika madhehebu na si wale wenyewe wenye madhehebu, kama vile Imamu Shafi'i ni mtu mwenye madhehebu ambaye watu huyafuata madhehebu yake. Sasa kuna watu wengine wamejinasibisha na madhehebu hayo, alafu wakaleta yao katika madhhabu, kinyume na Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wao pia huyapinga hayo yakiwa yako kinyume na dalili. Na leo ukitazama katika ulimwengu wa watu wanaitwa Shafiia mathalan au Malikia, kuna mambo mengi ambayo Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yeye mwenyewe alikuwa akiyapinga na hayakubali, bali wahakiki katika madhehebu hiyo wale wanawachuoni wakubwa pia wanayapinga mambo hayo, lakini wamekuja watu wakayaingiza mambo hayo na wale wengine wakasema huu ndio ushafi, wakaufuata, na hali ya kuwa Shafi iko mbali katika hayo. Kwa mfano katika masala ya binau alqibab ala alqubur, kujenga makuba juu ya makaburi au kuyajengea makaburi kwa ujumla, Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala haya ameelezea wazi katika kitabu chake Al-Umm kuwa ni mambo yasiyofaa, na mpaka akathibitisha akasema, nilipokuwa Makka nikawaona baadhi ya watawala wakiyavunja yale yaliyojengwa juu ya makaburi, na sikuona mwanawachuoni yoyote akilipinga hilo. Haya yako ndani ya kitabu chake Al-Umm. Haya yako ndani ya kitabu cha Imamu Shafi'i mwenyewe Al-Umm. Kadhalika Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala msimamo wake mathalan katika baadhi ya mambo, mfano kufika thawabu za kisomo cha Qur'ani, kufikishwa thawabu hizi kwa mayiti, Imamu Shafi'i anapinga, anasema hilo halimfikii mayiti. Watu wakawa wanasoma alafu wanasoma Qur'ani alafu zile thawabu, Allahumma awsil thawaba hadhihi alqiraa ila ruhi fulan bin fulan. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala anasema hayo hayafiki, bali na uhakiki katika madhhabi ya Shafi akiwemo Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anapinga hilo kwamba haya yanayosomwa katika visomo alafu thawabu zake zikapelekwa maiti hayamfikii maiti. Lakini kuna watu wakaja wakaweka haya mambo alafu wakayanasibisha na madhehebu ya Shafi'i. Sasa mambo kama haya ndiyo yanayopingwa maadamu hayana dalili katika dini. Ama mtu kufuata madhhabu akawa yule ni Maliki, afuata masala hayo kwa mujibu wa dalili zilizoko, akafuata madhhabu hayo, hakuna kupinzani katika hilo. Upinzani hiyo katika kufanya inadi na kufanya mukabara dhidi ya dalili za kisheria. Kisha akaendelea al-Imamu Mahmud Shukri al-Alusi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake hicho kinachoitwa Tarikhu Najdi, anasema ghaira annahum fi ba'dhi al-masaili idha sahha lahum nassun jaliyun min kitabin au sunnatin ghairi mansukhin wala mukhassasin wala mu'aradin biaqwa minhu وقال به أحد الأئمة الأربعة أخذوا به وتركوا المذهب كإرث الجد والإخوة فإنهم يقدمون الجد بالإرث wa in khalafa madhhab alhanabila. Anasema al-Imamu Mahmud Shukri al-Alusi, السيد Mahmud Shukri al-Alusi al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, Imamu al-Alusi maarufu, anasema isipokuwa wao katika baadhi ya masala kama litakaposihi kwao andiko la wazi katika kitabu, yani Qur'ani au Sunna, na likawa halikufutwa hilo wala halikuhusishwa wala halikupingana na dalili iliyo na nguvu na au zaidi, na nguvu zaidi kuliko hiyo, na ikawa ameisema mmoja kati ya maimamu wanne, wanaichukua kauli hiyo na wanaachana na madhehebu. Yani mathalan yeye katika madhehebu Imam Ahmad bin Hanbal, lakini kauli iliyomo katika madhehebu ya Shafi'i ina nguvu zaidi na ina dalili, basi yeye anaifanyia kazi ile kauli iliyo katika madhehebu ya Shafi'i. Yeye katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, lakini ameona kwamba katika madhhabi ya Imam Maliki kuna kauli ina nguvu zaidi, tena imeegemea kwenye dalili, dalili yake iko wazi na ina nguvu zaidi, yeye anafuata ile dalili katika madhehebu ya Imam Malik. Kwa hiyo hawajifungi na madhehebu yao. Hao ndivyo walivyo watu wa Najd, akiwemo na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, hao ni wanafunzi wake. Anasema na mfano wa hilo, kwa mfano ni suala la kurithi babu pamoja na ndugu. Nadhani masala haya tumeyasoma katika kitabu, katika Faraidh, kwenye kitabu Tashil, masala ya al-ikhwa, aljaddu ma'a al-ikhwa. Ima masala ya kurithishwa kwa pamoja warithi, masala ya muqasama, musharaka, muzahama na mengine ambayo tumeeleza, au tumfanye babu katika manzila ya ab, thumma nashtubu al-ikhwa, yani tumfanye babu ni baba, ni kama baba, kisha ndugu tunawaondoa hawatarithi, kwa sababu katika mirathi akiwepo baba ndugu hawarithi, yani kaka, dada na wengineo, wao hawatarithi kwa sababu baba yupo. Haya ni madhehebu ya wengine, lakini Hanabila wao wanasema kwamba ikhwa watarithi pamoja na babu, ndugu, kaka na dada watarithi pamoja na babu. Naweza kuja masala mengi hayo ambayo ni mazito kwa upande fulani, kwa wale wanaosoma faraidhi wanayajua masala haya. Sasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake, pamoja wao ni kwamba ni Hanabila, lakini katika suala hili wao hufuata madhehebu mengine, kwa sababu hayo madhehebu mengine yana nguvu zaidi. Yani masala ya kumfanya babu ni kama baba yana nguvu zaidi masala haya kuliko kumfanya babu si kama baba. Kwa hiyo wao wanamtanguliza babu katika kurithi, hata kama hilo linatofautiana madhehebu ya Hanbali. Haya utayapata kwenye kitabu Tarikhu Najdi kuanzia ukurasa wa 51 mpaka ukurasa wa 52. Kwa hiyo haya ndiyo maelezo ya wanawachuoni wa Kiislamu kuhusu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na madhehebu yake, maelezo yao. Na tukisoma ndani ya kitabu na vitabu vinginevyo tutakuta haya yanayosemwa na hawa wanawachuoni yanaafikiana. Pia vile vile tukisoma vitabu vya wanafunzi wake tutaona kwamba haya yanayoelezwa na wanawachuoni wa Kiislamu ndivyo yalivyo, kwamba hawa ni Mahanabila katika masala ya furu', katika masala madhhabi yao na masala ya kisheria, lakini pia vile vile itikadi yao ni itikadi ya kisalafi. Kwa hiyo ukimsikia mtu yoyote anamtukana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab au wafuasi wake kwamba au Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameleta madhehebu mapya, alikuwa akifanya hivi, ameanzisha madhehebu ya 5 au madhehebu ya 6 au kadha, au yeye alikuwa itikadi yake potofu, basi ujue kwamba huyo ni mtu anayefuata fikra za maadui au maadui wa Uislamu kina Mr. Humphrey. Hayo ameyachukua kutoka kwa Mr. Humphrey, kama wanavyofanya Mashia, Maibadhi na Masufi. Tunahitaji kufahamu pia vile vile mujtama aliyotoka Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mpaka akafikia kuandika vitabu hivi, kwa sababu tunaona mbona vitabu vyenyewe vyepesi sana, vidogo sana, hata mimi naweza kuandika. Kuna wengine wanafikia hivi, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kaandika vitabu vidogo vidogo vyepesi, hata mimi naweza kuviandika kwa usiku mmoja. Masala yako katika masala ya kuandika vitabu vyepesi kwa usiku mmoja, kweli unaweza kuwa na elimu nyingi, Allah akakupa dhakaa lakini akakunyima zakaa. Sheikh Muhammad utiya dhakaa wa zakaa, Allah tabaraka wa taala alimpa maarifa na werevu na pia vile vile alimpa uchamungu. Kwa kuwa vitabu hivi vimeandikwa kwa ikhlas, vimenufaisha umma, na da'wa aliyoifanya na tajdidi ya dini aliyoifanya haikuishia katika jazira al-Arabia. Allah tabaraka wa taala akapanua da'wa yake na vitabu hivi vipesi vikafika Afrika, vikafika Ulaya, vikafika Amerika, vikafika mashariki ya mbali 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 katika sehemu katika ulimwengu, kila mahali ikawa da'wa hii imefika, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amemwekea kabuli, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amemwekea kabuli na vinawanufaisha awamu almuslimin, kadhalika vinawanufaisha tulab alilm mubtadiin. Kwa masala hayo katika kuandika vitabu vingi vigumu visivyosomeka, kwa sababu sio lengo kwamba unadhihirisha kwamba una elimu kubwa, kwa hiyo ukaandika vitabu ambavyo havisomeki, ni rumuzi, umeandika ishara ambazo hawafahamu isipokuwa watu maalum. Yeye sio lengo lake, lengo lake ni kuwafahamisha watu kwamba hii ndiyo dini ya Allah na haya siyo, na hilo limepatikana. Kwa hiyo tukifahamu mazingira yao au mazingira yake, tutafahamu kwa nini ameandika vitabu hivi, na je, vitabu hivi vinafaa katika mazingira yetu, katika hali yao, katika masala ya kiitikadi. Watu wa miji ya Najdi na bara Arabu kwa ujumla katika zama za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab hawakutofautiana sana na watu wa miji mingine ya Kiislamu. Itikadi potofu na imani za kishirikina zilienea kwa kasi. Watu walizama kwenye matambiko na kuabudu makaburi na mizimu. Watu wengi walibobea kwenye bid'a na dhulma, wanyonge walidhulumiwa, na mwenye nguvu ndiye mwenye haki kwa wakati huo. Na jahli, ujinga ukawa umeenea katika jamii ya Kiislamu. Watu wengi wakawa hawajishughulishi na masala ya kutafuta ilmu, kwa hiyo ujinga ukawa umeenea. Mambo ya dini ikawa watu wanayachukua kwa kusikia sikia, asatir zikawa nyingi, ngano zikawa nyingi, ikawa watu wako mbali kabisa na vitabu vya ilmu. Na Sheikh Muhammad, Sheikh al-Imam Ash-Shawkani Muhammad bin Ali Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala anaelezea katika kitabu chake hicho tulichokitaja Al-Badru Tali, juzuu ya kwanza ukurasa wa 182, anasema wakanat tilka albiladu qad ghalabat alaiha umuru aljahiliyati wa sara alislamu fiha ghariba. Wakanat tilka albiladu, na ilikuwa miji hiyo ya Najd ambako amezaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, qad ghalabat alaiha umuru aljahiliya, yameghilibu katika miji hiyo, imezidiwa miji hiyo na mambo ya kijahilia. Wasara alislamu fiha ghariba, na Uislamu ulikuwa katika miji hiyo ni mgeni, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, badaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu ulianza hali ya kuwa ni mgeni na utarudi hali ya kuwa ni mgeni. Kwa hiyo ile ghurba ikapatikana katika baadhi ya miji. Kwa katika miji yao ile ikawa ule Uislamu ni mgeni kwa watu. Watu wengi hawafahamu mafundisho ya dini. Mtu akiambiwa jambo hili lafaa halifai, akamwambia hata hili pia halifai. Pengine akaambiwa mziki bwana haufai, mtu ashangaa, mziki pia haramu. Na hali ya kuwa aya na ahadithi na akwali za wanawachuoni ziko wazi. Kwa hiyo anashangaa jambo ambalo liko wazi uharamu wake katika dini. Bila shaka hii ni ghurba. Au kuambiwa hili ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni sunna, hata hii pia katika dini. Mtu washangaa. Kwa nini? Kwa sababu ule ujinga umekithiri. Kwa hali ya miji ya Najdi kwa wakati huo haikutofautiana sana na hali ya miji yetu katika pwani ya Afrika Mashariki. Utaona watu wengi wanaojinasibisha na Uislamu wanafanya mambo ambayo misingi yake ni kinyume kabisa na Uislamu. Kwa mfano, swala la kuomba mizimu si tu kwamba ni ujahilia wa zama, bali ni shirki, yani ni kinyume na kuamini kwamba afaye kuombwa ni Allah Jalla wa Ala peke yake, na kwamba kufanya hivyo ni kinyume na tauhidi. Hili ni jambo ambalo liko wazi.
Lakini mtu ukimwambia na hili nalo halifai, sasa itakuwaje? Watu waumwa, matatizo mengi, kwa tusiende kuomba. Na kwa hiyo sisi hatuwaombi wao, hawa ni wazee wetu, hao mambo haya hoja zao. Kama tutakavyoona tunaposoma kitabu Masaili Jahilia, utawakuta watu wengi wanatumia hoja za wale waliotangulia katika washirikina wa mwanzo, wanafanya istidlali bil abai wal ajdad, ndio hoja zao hizo. Tumewakuta wazee sisi wahenga wakifanya mambo haya. Tayib, kwa katika miji ya Uislamu ambayo utaona kuna mambo ya matambiko yanayofanyika, watu wakaomba kwa makabila, kwa matambiko ya makabila mbalimbali. Katika mji wa Najdi ambao ametokea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Najdi ni maeneo, si mji mmoja, ni eneo, ukanda fulani ambao, yani Najdi, ukisema Najdi tunasema kwa maana eneo la milimani, hizo sehemu za milimani katika bara ya Arabu ndio maana ya Najdi. Kwa hiyo hata sisi tuna Najdi yetu. Tukikaa Tanga hapa kuna miji tunaizingatia kwamba ni Najdi, yani milimani. Kadhalika katika kila miji utakuta hali hiyo ipo, kuna sehemu za milimani. Kwa hiyo wale watu wa milimani wanaitwa ahlu Najdi, watu wa milimani. Si wapo? Wapo watu wa milimani. Kwa hiyo wale ni watu wa Najdi. Sasa huko Najdi huko alikotokea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, jamaa zake walikuwa wakifanya matambiko, kama hayo ya watu wengine, wanakwenda kwenye mapango, kwenye mitende. Yani kitu kikishakuwa katika hali ambayo si ya kawaida, kama ni mtende umekuwa mtende kubwa, kama ni mti limeshakuwa jiti kubwa kabisa la kutisha, basi tayari watu wanakwenda kufanya ibada hapo. Jiwe likiwa kubwa au limekaa katika mazingira fulani, basi tayari ibada hapo. Kama huku kwetu kwenye misitu mizito, mibuyu mikubwa na sehemu nyinginezo, ndizo ambazo watu huenda wakaenda wakaomba. Sasa huko katika miji hiyo ya milimani huko watu walikuwa wakienda kwenye mapango, wakienda kwenye mitende, bali wengine walikuwa wakienda kwenye kabri la Zaid ibn al-Khattab, ndugu yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Huyo aliuawa katika vita vya Al-Yamama wakati wakipigana na Musailima al-Kadhab. Watu wa Al-Yamama waliporitadi walikwenda masahaba kwenda kupigana nao. Mmoja katika aliyekwenda katika vita hivyo alikuwa ni Zaid ibn al-Khattab, ndugu yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, aliuawa huko. Sasa kabri yake ikawa watu wanakwenda kuomba mali, wanakwenda kuomba watoto, kuponywa maradhi na kila shida inayowakabili watu walikuwa wakienda hapo. Wanasema kwamba ni tiryaqu al-mujarrab, at-tiryaqu al-mujarrab. Katika mji wa Al-Fida, kuna mji unaitwa mji wa Al-Fida kule Najdi, kulikuwa na mtende dume mkubwa unajulikana kwa jina la Al-Fihal. Wenyewe walikuwa wanaita Al-Fihal. Wanaume na wanawake walikwenda katika sehemu hiyo kwa ajili ya kwenda kuomba watoto, na wengine wanakwenda kutabaruku. Wanawake waliochelewa kuolewa walikuwa wakipelekwa hapo kwenda kuomba waume wa kuwaoa, na huku wakiwa wanasema ya fahala alfuhul uridu zawjan qabla an yahula alhaul, ya fahala alfuhul. Wakifanya tawafu hapo na wakisimama kuomba, wakiwaambia mtende, ya fahala alfuhul, ewe dume wa madume, uridu azauja, uridu zawjan qabla an yahula alhaul, naomba mume kabla mwaka haujakwisha. Watu walikuwa wakifanya kwenye mitende, mtende unaitwa alfihal, wanasema ya fahala alfuhul uridu zawjan qabla an yahula alhaul. Bila shaka adduau huwa alibada, dua ni ibada, na ibada takiwa ielekezwe kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Fa'budillaha mukhlisan lahu ddin, ala lillahi ddinu lkhalis. Kwa hiyo takiwa muombe Allah peke yake na sio alfihali wala pango wala Zaid bin Khattab wala mwingineo. Na katika sehemu za Dir'ia kulikuwa na pango kubwa ambalo watu walikuwa wakiitakidi kwamba asili yake pango hili ni mwanamke aitwaye Binti Amiri. Wanadai kuwa mwanamke huyu alivamiwa na kutau turuq, majambazi na wezi wanaozuia watu barabarani, Wakataka kumdhuru mwanamke, akapiga ukelele kuomba msaada kwa Allah tabaraka wa taala ili amnusuru dhidi ya dhulma ya watu waovu. Ndipo Allah tabaraka wa taala akamfungulia pango, kwenye pango hilo akaingia. Watu wa eneo hilo wakalifanya pango hilo kuwa ni mzimu, walikwenda kuomba, walipeleka vyakula, wakachinja wanyama, wakaweka nadhiri. Na kwa masikitiko makubwa, jambo la kusikitisha, wanawachuoni wanaotegemewa katika miji hiyo, wanawachuoni wakubwa wakanyamazia kimya shiriki ile, hawakusema kitu, wakaacha watu wanakwenda, wengine wakawa wanaunga mkono. Na hii ndio tatizo katika miji, wakishapatikana wanawachuoni, ikawa kuna mambo maovu yanafanyika, wao wanayanyamazia kimya, basi yanakwenda yanazoeleka na watu wanaona kwamba ni mambo yanayofaa, mwisho yanakuwa ni dini. Na mara nyingine wewe akija mtu kukataza, pengine yuko chini yao kiumri, au amekuja baadaye kwa kuchelewa, au yuko chini yao kiilmu, kwamba jambo hili halifai, watamwambia mashekhe wakubwa wamepita hapa, alikuwepo shekhe fulani, alikuwepo shekhe. Utaanza kutajiwa orodha ya mashekhe wakubwa waliokuwa wakivaa vilemba vikubwa, kwamba wote hawa walikuwepo na hawakulikataza jambo hili. Leo uje ukataze wewe, wewe nani? Kwa hiyo hili ni tatizo la kuwepo wanawachuoni wanaonyamazia mambo maovu kama haya. Kwa hiyo katika miji hii walikuwepo wanawachuoni na walikaa kimya, ikawa watu wanakwenda katika Alfihal, wanakwenda kwenye kabri ya Zaid bin Khattab, wanakwenda katika mtende huo, katika pango hilo la Binti Amir na sehemu nyingine, wakienda kuomba. Kama tulivyosema, watu wanakwenda kwenye mtende wakisema ya fahala alfuhul uridu zawjan qabla an yahula alhaul, na wanawachuoni wapo hawakusema kitu. Falyuadhin almuadhin. Barakallahu fikum. Kwa darasa yetu Sheikh Muhammad rahimahullahu taala, baada ya kurudi kutoka masomoni, alianza dawa, alianza ulinganizi, na katika alioanza nayo ni kuwakataza watu na shirki billah, kama ilivyokuwa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama anawakataza watu kwamba mambo haya msiyafanye, si sawa kwa mujibu wa mafunzo ya dini, mambo haya hayafai, kwa utaratibu mzuri tu. Lakini jambo hili halikuwafurahisha ndugu zake wa karibu, jamaa zake, bali watawala pia hawakufurahia, bali hata wanawachuoni waliokuwepo katika miji ile ambao muda mrefu hawakuyasema mambo yale, pia wakachukizwa, wakaona kwamba inakuwaje tena huyu amekuja hajazungumza maneno, sisi ndio hatujasema, kwa nini asitufuate sisi kwanza, sisi ndio tukasema, kwa sababu wao ndio mabwana wakubwa. Kwa hiyo wakaanza kumfanyia uadui, walimpiga vita na wengine wakaanza kulichafua jina lake. Lakini Sheikh rahimahullahu taala hakukata tamaa, aliendelea na kazi ya dawa. Mwisho walipanga njama za kumuua Sheikh, akalazimika kuhama katika mji wake aliozaliwa, yani mji wa Al-Uyaina, akakimbilia mji wa Dir'iyya. Alihama sehemu tofauti, lakini tunafanya kwa ikhtisari. Sheikh akahamia katika mji wa Dir'iyya ambao ulikuwa uko chini ya utawala wa mfalme Muhammad ibn Saud rahimahullahu ta'ala, na yeye alimpokea kwa heshima kubwa na taadhima na kumkirimu Muhammad bin Saud ambaye ni babu wa watawala wa Saudia. Taelezea maelezo yao pia vile vile katika hali ya kisiasa kidogo, tutaelezea kidogo insha Allah. Katika upande wa ibada na elimu ya dini, tumezungumza hali ya kijamii katika nchi ile au miji ile. Sasa hali za kiibada, elimu ya dini, vitu hivi vilikuwa ni dhaifu mno katika miji ile, na si miji ile tu, katika miji mingi ya Kiislamu harakati za kielimu na nashati za kutawanya elimu ya dini zilizorota, kwa sababu hasa kipindi hicho, baada ya kipindi hicho Ikawa miji mingi ndio inavamiwa na wamishionari pamoja na hao wanaoitwa almustamirun almukharibun, wakoloni. Wameingia katika baadhi ya miji na kuiteka baadhi ya miji ya Waislamu, na watu walikuwa mbali na dini kiasi ambacho ikawa hawasimamishi swala. Swala zinaswaliwa na wazee. Tukienda misikitini utakuta vijizee vichache viko msikitini, na watu wanaofahamu pia katika hii miji yetu, ukifika kipindi cha nyuma miaka 20, 25 na chini ya hapo, utakuta mara nyingi misikiti yaswaliwa na wazee. Vijana kuona msikitini jambo la ajabu. Nahdha ya kuona Waislamu hivi sasa wapo pia kujaza misikiti, vijana ndio maimamu. Maanake zamani wewe kama kijana huwezi kuswalisha, sharti imamu awe mzee. Wengine waogopa hata kwenda msikitini kwamba atarogwa, atafanya hivi. Basi imani za kichawi na kishirikina zilikuwa zimekithiri. Kwa hiyo misikiti ikawa yaingiliwa na watu fulani tu, vijana wote wameshughulika na mambo ya lahu na lahu, lahun wa lahun, mambo ya pumbao na mambo ya kipuzi. Na hali hii iko katika baadhi ya miji mpaka leo, katika baadhi ya vijiji ukifika watu hawaswali, misikiti ipo lakini watu hawaswali, na kama ukiona watu wanaswali ni wazee. Sasa hali hii ilikuweko katika miji hiyo kwa wakati huo. Kwa ufupi ni kwamba watu walikuwa ni Waislamu wa majina tu, swala hakuna, na watu wakiamini sana mambo ya matambiko. Sheikh alifanya dawa kwa njia ya kuwasomesha watu na akaandika vitabu, akawapelekea barua mbalimbali watawala wa miji mingine, barua zilizobeba nasaha na zenye mafunzo, na kuwataka Waislamu warudi kwenye mafunzo sahihi ya Uislamu. Kwa hakika dawa hii ileta matunda mazuri na ikaanza kurejesha matumaini ya Uislamu katika miji. Na ushahidi wa hilo ni maelezo aliyotaja pia vile vile al-Imamu Muhammad bin Ali Shaukani rahimahullahu ta'ala, kwa sababu yeye ameeleza kwa kirefu kwenye kitabu chake Al-Badru Tali alipokuwa akimzungumzia mfalme Muhammad bin Saud au Abdul Aziz, kitu kama hicho alikuwa akimuelezea katika Al-Badru Tali. Kwa akaeleza hali ya miji ile na matukio mbalimbali yalikuwa kijiri. Anasema katika maelezo yake yaliyomo katika Al-Badru Tali juzuu ya kwanza ukurasa wa 386 na 56, anasema waman dakhala tahta hawzatihi aqama as-salata waz-zakata was-siyama wa sa'ira sha'air al-islam wa dakhala fi ta'atihi min arab ash-sham الساكنين ما بين الحجاز وصعدة غالبهم إما رغبة وإما رهبة، وصاروا مقيمين لفرائض الدين بعد أن كانوا لا يعرفون من الإسلام شيئا ولا يقومون بشيء من واجباته إلا مجرد التكلم بلفظ الشهادتين على ما في لفظهم بها من عوج. وبالجملة فكانوا في جاهلية جهلاء كما تواترت بذلك الأخبار إلينا. Anasema Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala. Imamu Shaukani ndiye mwenye tafsiri inaitwa tafsiri ya Fathul Qadir. Imamu Shaukani ndiye mwenye kitabu kinachoitwa Nailul Awtar, katika wanawachuoni wakubwa wa Yaman katika miaka hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni maarufu. Kwa hiyo ana kitabu chaitwa Al-Badru Tali. Al-Badru Tali. Anasema na yule aliyeingia kwenye himaya yake ikawa anasimamisha swala, yani wale ambao wameshaingia kwenye himaya yao, himaya ya daula ya Kiislamu sasa ambayo imeasisiwa katika misingi ya tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na watawala hao, mtawala Muhammad bin Saud. Anasema waliokuwa katika himaya yao ikawa wanasimamisha swala, anatoa zaka, anafunga na kutekeleza zilizobaki katika nembo za Uislamu. Waliingia katika utawala wake Waarabu wa Shamu wanaoishi baina ya Hijazi, yani Makka na Madina, na Saada Yemen. Ikawa sehemu hiyo watu wote wameingia katika taa ya daula ya Wasaudi, na wengi wao waliingia ima kwa mapenzi au kwa kuogopa, Na wakawa wanasimamisha faradhi za dini baada ya kuwa hawajui kitu chochote katika Uislamu, na wala hawatekelezi yaliyo ya wajibu isipokuwa kutamka shahada mbili, pamoja na upogo uliokuwepo katika matamshi yao. Matamshi yao yakawa yalikuwa hayatamki vizuri pia hiyo shahada yenyewe. Kwa ujumla watu walikuwa katika ujinga uliopindukia kama zilivyotufikia habari kwa wingi. Kwa hiyo walikuwa katika jahiliyatin jahala kama tawatarat bidhalika al-akhbaru ilaina. Dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ikiwa tumeshafahamu kwamba hiyo ndio hali ya mazingira yake na haya na hii ndio hali yao ya kielimu, kiibada. Sasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alitumia njia gani za kuwalingania watu hawa? Pamoja na upinzani mkubwa uliomkabili Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika kufikisha dawa na propaganda iliyokuwa ikifanywa na mahasimu zake kwa lengo la kumchafua, pamoja na hayo dawa yake ilikubalika kwa watu na miji mbalimbali walimkubali, wakajiunga na yeye kumnusuru. Na kwa ufupi dawa yake ilikuwa katika hatua kama nne hivi. Hatua ya kwanza alikuwa ni akifanya kazi ya kufundisha ilmu. Katika mambo makubwa ambayo yameleta mafanikio katika dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ni Allah amempa ilham ya kukaa kusomesha dini. Na wewe ukitaka dawa na ukitaka dini ipate uhai, basi somesha watu, kwa sababu watu wakisoma ndio watakuwa na uwezo wa kueneza msimamo wa haki au kusomesha au kueneza ile fikra unayolingania. Kwa Sheikh alikaa akasomesha, na kwa juhudi yake hiyo Allah alimwafikisha akatoa wanafunzi wengi. Miongoni mwa wanafunzi hao ni watoto wake Sheikh Hussein bin Muhammad bin Abdul Wahhab, Sheikh Abdullah, Sheikh Ali na Sheikh Ibrahim. Nao walikuwa ni wanawachuoni wakubwa katika wakati wao. Watoto wake hawa walikuwa ni maulama na walisoma kwake. Kadhalika hatua ya pili ilikuwa ni kuandika vitabu. Sheikh rahimahullahu ta'ala yeye hakuchoka katika kazi ya uandishi, alijishughulisha na uandishi wa vitabu, na vitabu vyake viliwalenga sana watu wa kawaida, ilikuwa vinakwenda zaidi kwa watu wa kawaida ambao si wasomi sana wa dini, na pia vile vile iliwalenga wanafunzi wake wenye kuanza sasa, wenye kutafuta ilmu. Na kwa sababu hiyo vitabu vyake vikawa ni vidogo, vyenye lugha nyepesi. Vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ni vitabu vidogo vidogo vyepesi, kwa sababu yeye anawakusudia zaidi hawa watu wasiofahamu dini, ataka hawa waelewe. Yeye ilikuwa lengo lake si zaidi wanawachuoni. Wanawachuoni alikuwa akiwaandikia barua maalum, lengo lake ni hawa watu wa kawaida waijue dini yao, mambo ya wajibu juu yao ni yapi. Kadhalika wanafunzi wake wenye kuanza sasa alikuwa akiwaandikia vitabu maalum vya kuanzisha kusoma. Wale waliofikia mbali basi watasoma vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim na wengineo katika wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, iwe ni katika masaili ya furuu au katika usuli. Kwa hiyo vitabu vyake vikawa viko katika lugha nyepesi na vyenye mvuto, na miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu Tauhid maarufu ambacho kimeshereheshwa na mjukuu wake Sheikh Abdurrahman bin Hassan bin Muhammad. Katika watoto wake anaitwa yuko katika wajukuu zake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yuko Sheikh Abdurrahman. Kwa hiyo Sheikh Abdurrahman akasherehesha kitabu cha babu yake kinachoitwa Fathul Majid. Kadhalika kitabu Kashfu Shubuhat, hiki ni kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab vile vile. Thalathatul Usul, kitabu hiki ambacho tunakitaka kukisoma, tumeanza kukisoma leo. Kadhalika Qawaidul Arba'a, Alqawaidul Arba'a, kadhalika Al-Usul Sita, kadhalika Nawaqidul Islam, Masailul Jahiliya, Mukhtasaru Sirati Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Aliandika pia mukhtasar wa sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika akaandika kitabu kinachoitwa Al-Kabair. Kadhalika akaandika kitabu Ar-Raddu ala Ar-Rafidha akiwajibu Mashia. Kadhalika akaandika kitabu Fadhailul Quran, fadhila za Quran. Akaandika tafsiru ayati al-Quran al-Karim pia vile vile. Kadhalika akaandika Al-Hadith katika mijaladi minne na vinginevyo ambavyo vinafikia takriban vitabu 40. Ameandika takriban vitabu 40 katika fani mbalimbali. Kuna vitabu vya aqida, vitabu vya masaili ya tauhid, na kuna vitabu vinahusiana na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vitabu vinavyohusiana na masala ya Qur'an, fadhila za Qur'ani, kadhalika tafsiri ya Qur'an, na vitabu vya hadithi na masaili mengineyo. Kwa hiyo hatua ya pili ambayo aliitumia baada ya kusomesha, akawa anatumia hatua ya uandishi wa vitabu na anavipeleka katika miji. Pia vile vile alikuwa akiandika barua akiwaandikia watawala na wakuu wa miji mbalimbali kwa lengo la kuwafikishia dawa. Na ushahidi wa hilo mwaka 1204 ambao ni hijiria, sawa sana mwaka 1789, 1789 miladia, ulizuka mzozo wa kuvunjwa majengo ya makaburi na kukataza watu kuwaomba watu wema waliokufa. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alimpelekea barua Sharifu Ghalib. Sharifu Ghalib alikuwa ndiye mtawala wa Makka, ndiye mtawala wa Makka. Pale Makka palikuwa na mtawala wake, Hijazi kwa ujumla, na watu wa Najdi walikuwa na utawala wao, watu wa sehemu nyingine Ahsa walikuwa na duwailati, vijidola vidogo vidogo, kama tutakavyoeleza insha Allah katika darasa nyinginezo. Kwa hiyo alimwandikia barua mtawala wa Makka Sharifu Ghalib, na lengo lake lilikuwa ni kumnasihi na kumbainishia hali halisi na kiini cha mzozo. Na matini ya barua hiyo ni kama ifuatavyo. Ameandika barua inasema: min Muhammad, bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad bin Abdul Wahhab ila al-ulama al-a'lam fi baladi llahi al-haram, nasara Allahu bihim dina sayyidi al-anami, alayhi afdalu salati wassalam wa tabi'i al-a'immati al-a'lam. Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'du, jara علينا من الفتنة ما بلغكم وبلغ غيركم، وسببه هدم بناء في أرضنا على قبور الصالحين، ومع هذا نهيناهم عن دعوة الصالحين وأمرناهم بإخلاص الدعاء لله. فلما أظهرنا هذه المسألة مع ما ذكرنا من هدم البناء على القبور كبر على العامة، وعاضدهم بعض من يدعي العلم لأسباب ما تخفى على مثلكم، أعظمها أو أعظمها ونزكسما أعظمها اتباع الهوى مع أسباب أخر، فأشاعوا عنا أننا نسب الصالحين وأننا على غير جادة العلماء، ورفعوا الأمر إلى المشرق والمغرب، وذكروا عنا أشياء يستحي العاقل من ذكرها، وأنا أخبركم بما نحن عليه بسبب أن مثلكم ما يروج عليه الكذب ليتبين لكم الأمر وتعلموا الحقيقة، فنحن ولله الحمد متبعون لا مبتدعون على مذهب الإمام أحمد بن حنبل. ثم اعلموا وفقكم الله إن كانت المسألة إجماعا فلا نزاع، وإن كانت مسائل اجتهاد فمعلومكم أنه لا إنكار في من يسلك الاجتهاد، فمن عمل بمذهبه في محل ولايته لا ينكر عليه. وأنا أشهد الله وملائكته وأشهد أني على دين الله ورسوله، وإني متبع لأهل العلم غير مخالف لهم، والسلام. Barua kama imeishia hapa. Anasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kutoka kwa Muhammad bin Abdul Wahhab kwenda kwa maulamaa watukufu wa mji mtukufu wa Allah, kwa kupitia wao Allah inusuru dini ya Bwana wa watu, zishuke juu yake swala na salamu na wafuasi wa maimamu watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baad, ama baada yaliyotangulia, zimepita baina yetu fitna kwa kiasi kilichowafikia na kuwafikia wengineo, na sababu yake ni kuyavunja majengo yaliyoko katika nchi yetu kwenye makaburi ya watu wema. Pamoja na haya, tuliwakataza watu kuwaomba watu wema na tuliwaamrisha kumtakasia Allah kwa maombi. Tulipoyadhihirisha masuala haya na yale tuliyataja ya kuvunja majengo yaliyopo juu ya makaburi, jambo hilo lilikuwa kubwa kwa watu, hasa kwa watu wajinga, wakisaidiwa na baadhi wanaodai elimu, kwa sababu ambazo hazijifichi kwa watu mfano wenu. Sababu kubwa zaidi ni kufuata matamanio pamoja na sababu nyinginezo. Wakatupakazia kwamba sisi tunawatukana watu wema na kwamba mimi siko katika njia ya maulama, na wakalinyanyua jambo hili hadi mashariki na magharibi. Wakatutaja sisi kwa mambo ambayo mwenye akili huona aibu kuyataja. Mimi nitakueleza msimamo tulionao, kwa sababu watu wa mfano wenu ni katika wasiodanganywa, ili ubainikiwe na jambo hili na ujue uhakika wake. Sisi walillahi alhamdu ni wenye kufuata na wala si wenye kuzusha. Tuko kwenye madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kisha jueni, Allah awape taufiki, kama masala haya ya kuvunja makaburi yanafaa kwa makubaliano ya wanawachuoni wote, basi hakuna mzozo. Likiwa suala hili, yani wanawachuoni wote wamekubaliana kwamba yafaa kuyavunja makaburi yaliyojengwa juu ya majengo yaliyojengwa juu ya makaburi, likiwa jambo hili limekubaliana na wanawachuoni wote, basi hakuna mzozo, ni kutekeleza tu. Hiyo ni nukta. Na kama ni masuala ya jitihada, basi mnajua kuwa haifai kumpinga mtu anaifanyia kazi jitihada yake, kwa sababu mtu hapingwi kwa kufuata madhehebu yake kwenye mahali pa utawala wake. Yani kama ikiwa masala haya sio masala ya khilafu, lazima tutofautishe kwamba masala haya ni khilafia, kwa hiyo haifai watu kupingana. La, sema masala haya ni ijtihadia, kwa sababu masala ya khilafu si kila khilafu yenye maziwa. Khilafu nyingine hazina itibari yoyote katika mtazamo wa dini. Kweli khilafu iko, lakini haina dalili. Khilafu kama hii yapingwa. Lakini masala yakiwa ni ya ijtihad, yani ile jitihadi, khilafu yake imekuja kwa ijtihad. Maanake wakati mwingine watu wanaweza kutofautiana, huyu asema kwamba jambo hili halifai kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine akwambia a sawa, lakini katika madhehebu yetu sisi. Sasa yeye hana dalili, lakini anasema katika madhehebu yetu sisi, au dalili yake ni marjuh, dalili yategemea pengine ni dhaifu au ni mansukh au ni mukhassas au ni muarad biaqwa minhu. Kwa hiyo huyu hatapatilizwa kwamba eti kwa sababu masala yana khilafu. Lakini masala yakishakuwa ni ijtihadia, ahlul ilm wamekhtalifiana juu ya jambo fulani kwa ijtihadi walizokuwa nazo, kwa kuwa hakuna nasi sarihi, andiko la wazi lilikuja kubainisha suala hilo, hakuna andiko la wazi, na wanawachuoni wakawa wamekhtalifiana, wanawachuoni wanaozingatiwa katika dini ya Kiislamu. Basi ikiwa mtu amefanyia kazi ijtihadi ya wanawachuoni fulani katika mji wake, katika utawala wake, halaumiwi. Na sisi tuna dola yetu na nyinyi mna dola yenu. Nyinyi dola yenu ya Hijazi, sisi tuna dola yetu sisi ya Dir'ia. Kwa hiyo tumefanya haya tuliyofanya ndani ya utawala wetu. Kwa hiyo mtu hawezi kupingwa kwa kuifanyia kazi ijtihada yake katika mahala pa utawala wake. Na mimi ninamshuhudiza Allah na malaika wake, na ninakushuhudizeni nyinyi pia kwamba mimi niko kwenye dini ya Allah na mtume wake, na ninawafuata wanawachuoni na si mwenye kutofautiana nao. Wassalam. Sheikh akaishi hapo, barua yake ikawa imeishia hapa. Hii ni barua ilikwenda Hijazi kwa mfalme Sharifu Ghalib, mtawala wa Makka. Barua hii inapatikana kwenye kitabu Ad-Durar As-Saniya juzu ya kwanza ukurasa wa 57 mpaka 58, na kadhalika Muallafat Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ukurasa wa 40. Tutaipata barua hiyo. Tutamaliza na hatua ya mwisho. Hatua ya nne ilikuwa akiitumia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni kupeleka wajumbe kwa wakuu wa miji, akitoa watu fulani katika wanafunzi wake wakubwa katika ahlul ilmi, nyinyi nendeni katika mji fulani kwa mtawala fulani, nendeni mkamfikishie. Kwa walikuwa wakitoka kwenda katika miji kuwafikishia watu dawa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusomesha, hatua ya pili ni taalifu lkutubi, kuandika vitabu, hatua nyingine ni kuandika barua, na hatua nyingine ilikuwa ni kupeleka wajumbe sasa, watu wa elimu, akiwatuma waende kwenye miji fulani na kwa watu fulani. Sheikh rahimahullahu taala alitumia njia hii ya dawa kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akipeleka wajumbe katika miji, na yeye alikuwa akipeleka wanafunzi wake katika miji mbalimbali ili kuwabainishia watu kile wanachokiitakidi na kwa lengo la kufuta udanganyifu uliokuwa ukienezwa na mahasimu wake. Na utaratibu huu uliendelezwa na wanafunzi wake hata baada ya kifo chake. Na ushahidi wa hilo ni mwaka 1211 Hijiria, pale Mfalme Abdul Aziz bin Muhammad bin Saud Mmoja kati ya wafalme walionufaika na dawa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alituma jopo la maulamaa kutoka katika miji ya Dir'ia wakiongozwa na Sheikh Hamad ibn Nasri ibn Muammar kwenda Makka kwa Sharifu Ghalib kwa ajili ya mjadala wa kielimu. Aliwatuma waende, pelekeni hoja hizi na mkajadiliana nao kielimu juu ya msimamo tuliokuwa nao, wasikae akina Dahalani kule ikawa wanazungumza wanapotosha tu, jaribuni kupeleka ujumbe huu. Katika mwaka 1215 Hijiria, mfalme huyo aliwaandikia maulamaa na watawala wa miji kuwabainishia msimamo wa dawa yao na ukweli wa kile wanachokilingania. Kwa mfano, aliwapelekea watu wa Yemen baadhi ya vitabu vyake. Anasema Imam Shaukani rahimahullahu taala, hii ilikuwa inaingia katika maelezo yaliyopita lakini aliwatuma watu kwenda kwa Sharifu Ghalib kufanya jidali ya ilmu na ilileta manfaa. Na kadhalika alikuwa akituma vitabu, vikitumwa vitabu vyake vikipelekwa katika miji. Kwa mfano katika miji wa nchi ya Yemen vilitumwa vitabu. Imamu Shaukani anasema mimi nimeviona vitabu hivyo. Katika maneno aliyosema katika Badru Tali anasema fi sana 1215 وصل من صاحب نجد المذكور مجلدان لطيفان أرسل بهما إلى حضرة مولانا الإمام حفظه الله، أحدهما يشتمل على رسائل لمحمد بن عبد الوهاب كلها في الإرشاد إلى إخلاص التوحيد والتنفير من الشرك الذي يفعله المعتقدون في القبور، وهي رسائل جيدة مشحونة بأدلة الكتاب والسنة. Mnamo mwaka 1215 Hijiria ilifika kutoka kwa mtawala wa Najdi vitabu vilivyokuwa katika mijaladi miwili iliyo mizuri. Aliipeleka kwa Maulana Imamu ambaye mtawala wa Yemen kwa wakati huo, Allah muhifadhi. Anasema hivyo, mjaladi wa kwanza umekusanya vitabu vya Muhammad bin Abdul Wahhab, vyote vyo katika kuelekeza kwenye ikhlasi na tauhid na kuwakimbiza watu kwenye shirki ambayo walikuwa wakiifanya kwenye kuitakidi itikadi mbaya katika makaburi. Navyo ni vitabu vilivyosheheni hoja za Qur'ani na Sunna. والمجلد الآخر يتضمن الرد على جماعة من المقصرين من فقهاء صنعاء وصعدة ذاكروه في مسائل متعلقة بأصول الدين وبجماعة من الصحابة، فأجاب عليهم جوابات محررة مقررة، جوابات محررة مقررة محققة تدل على أن المجيب من العلماء المحققين العارفين بالكتاب والسنة. Anasema Imam Shaukani rahimahullah, navyo na mjaladi mwingine umekusanya majibu dhidi ya jamaa waliozembea miongoni mwa wanawachuoni wa Sanaa na Saada waliofanya naye mudhakara kwenye masala yanayofungamana na misingi ya dini na kuhusu jamaa katika masahaba. Walizusha masala katika mambo ya kielimu, wakataka kujadiliana kimaandishi na wanawachuoni waliokuwepo Najd. Sasa Muhammad Abdul Aziz bin Muhammad bin Saud yeye akaleta risala za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mijalladi miwili, moja katika tauhid na moja ni jawabu akiwajibu yale masaili ya kifiqhi walioleta, masala ya kiitikadi, vile vile masala ya masahaba, maana wale ni mashia zaidia walikuwa wakiwazungumzia baadhi ya masahaba kwa ubaya. Akawajibu kwa majibu yaliyohaririwa, yaliyothibitishwa na yaliyohakikiwa vizuri, yanayofahamisha kwamba aliyejibu ni miongoni mwa maulamaa wenye kuhakiki mambo na ni katika watambuzi wa kitabu, yani Qur'ani na Sunna. Maneno haya utayapata kwenye Al-Badru Tali juzu ya kwanza ukurasa wa 356 vile vile. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo zilikuwa zikitumika katika kueneza dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, ambayo ni dawa ya Ahli Sunnah wal Jamaa, na yeye alikuwa katika madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa kama tulivyosoma kauli za wanawachuoni. Sasa katika sehemu nyingine ambayo tutamalizia katika darasa itakayofuatia insha Allah, tutakuja kusoma hali za maadui zake na uzushi wao. Maadui wanasema nini? Wale ambao wanaipinga dawa yake, wao wana maelezo gani kuhusu wasifu wake na dawa yake kwa ujumla na wafuasi wake. Alafu baada ya hapo tutakuwa tumeshakamilisha kwa mukhtasar Tarjama ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Tumefanya haya ili ufahamu kwamba huyu ni mwanachuoni na ni mtu mwema, muftara alaihi, mwanachuoni mtu mwema anayezuliwa uongo, almadhlum, mwenye kudhulumiwa, alafu kwa bahati mbaya ikawa watu hawamzungumzi vile alivyo, hakuna wa kumtetea. Lakini pamoja na hivyo, athari ya dawa aliyokuja kuilingania na kuihuisha inazidi kuenea, pamoja na kwamba watu wanamsema vibaya. Na hii ni nusra ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna anaweza kuizuia dawa aliyokuwa akiilingania, na kila nyumba itaingia dawa hii biidhnillah, kama ilivyoingia katika kila miji. Mtu atakataa, ataleta upinzani, atafanya, lakini kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu kwamba utaingia katika nyumba za wabar na madar, biizzi azizin au bidhulli dhalil, ima kwa hishma au kwa udhalili, kwa hishma ya mwenye hishma au kwa udhalili wa mwenye udhalili. Kwa maana kwamba dawa itaingia, ima itaingia kwako wewe ukiwa katika hali ya hishma, au itaingia na hali ya kuwa wewe ni dhalili. Kwa hiyo kuipokea dawa kwa wema na kuichukua kwa wema ni sababu ya kupata izza wewe, na kuipinga ni sababu ya kupata udhalili. Kwa hiyo tuna hakika kwamba kwa kuwa ni Uislamu sahihi musafa, na yeye amekuja kufanya tasfia katika hili na hakuleta jipya, na maadamu yeye analingania katika kitabu na sunna na njia ya wema waliotangulia, basi dawa hii itaingia katika kila nyumba na katika kila mji na katika kila nyumba biidhnillahi alkarim. Nasalu llaha tabaraka wa taala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yarzuqana al-ilma an-nafi'. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.